Habari zilizotufikia hivi punde.
Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mbwawa, dada yangu Judith, ninakukabidhi tofali hizi 1000 na mifuko 30 ikiwa kama ishara ya uzinduzi wa ujenzi wa bweni letu, ambapo kimsingi ni utekelezaji wa ilani kama ambavyo inakumbuka na alisema makamu mwenyekiti pale, na wewe mwenyewe pia, wakati wa kampeni tunatafuta kura, jambo ambalo tuliliahidi ni kwamba wakichagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutakuja kufanya jambo, na majambo yako mengi. Kwa nini limekuwa jambo la elimu? Tunaona rais wetu amejitabanaisha katika uwekezaji wa miundombinu ya elimu. Yapo madarasa ya Kapu la Mama, yako madarasa ya Uviko, yapo madarasa ya Tozo, nami nikachagua kusapoti au kufanya jambo kwenye sekta ya elimu, ikiwa kimsingi kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais na serikali yake. Kwa hiyo mimi nishukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu umeweza kulipokea kwa moyo mkunjufu. Niendelee kutoa shukurani kwa viongozi wa Kibaha mjini kwa sababu wameonyesha kuguswa, wameitikia, wamefanya naweza nikaita harambee. Ahadi zilizotolewa pale tayari napata imani jengo letu limeshafika usawa wa lenta. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi, akiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, makamu wetu mwenyekiti, madiwani wenzangu wanawake, lakini pia na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiwepo mwenyekiti wetu na katibu wetu, sekretarieti yake na kamati yake ya siasa. Kutoa wito kwa viongozi wengine, kwa wadau wapenda maendeleo, kwa wale wanaopenda kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Samia, wajitokeze, waje washike mkono halmashauri yetu ya wilaya Kibaha, waje washike mkono diwani wetu wa kata ya Mbwawa, ili mwisho wa siku bweni hili liweze kukamilika. Na safari ni ndefu hapa, tukimaliza jengo bado tutahitaji furniture, bado tutahitaji magodoro, tutahitaji mashuka. Kwa hiyo hili jambo sio la mtu mmoja, sisi Mungu ametusukuma ama ametupa maono kuanzisha, lakini bado tunahitaji nguvu za wenzetu wengine ili iweze kukamilika. CCM oye! Mbwawa oye!
Imani na mbunge.
Oya, oya, oya!
475. 475. Angalia wingi huo kwa madarasa. Lakini ukija sekondari napo tuna changamoto kubwa. Unapozungumzia madawati, tuna upungufu wa madawati sio chini ya 3000 ukifuata ile ratio ya wizara. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Kwa unapotokeza wadau kama hawa, inabidi tuwashukuru sana na tuangalie kwa jicho la pekee.
Mheshimiwa Hawa inabidi.
Na mimi niwahakikishie kwamba yeyote yule ambaye support kwenye maendeleo na sisi tutamsupport.
Tulikuwa hatuna ramani, lakini wakati huo tukaagiza, mwalimu akaenda halmashauri kwenda kuomba ramani, tukapata na BOQ, lakini tukaanza na maandalizi mengine ya kuweza kualika watu mbalimbali. Kwa kweli kibinafsi tunamshukuru Mungu kwa sababu mmetuona. Ilikuwa ni kilio cha siku nyingi sana kwamba angalau tupate bweni kwa ajili ya wanafunzi wetu, kwa sababu wapo wanafunzi wengi wanaotoka mbali. Kipindi hiki mmekuja kipindi ambacho sio cha mvua nyingi. Kwa mfano kuna ambao wanavuka kutoka Ruvu. Jamani, ambao walishai kufika kule, utafikiri ni bahari. Mto unakuwa haujui unapita wapi. Kwa hiyo wanafunzi wale wanalazimika kuvuka asubuhi na kurudi jioni. Kwa hiyo ile ni hatari sana, na mto ule una mamba. Lakini kuna wanafunzi ambao wanatoka mbali huko Yombo. Hapa katikati hapafai kupitika, na asubuhi huwa wanapata changamoto sana ya kupita pale, na wakati mwingine bodaboda wanakataa, wakati mwingine magari yanakataa. Kwa hiyo yani wanakuwa sometimes wanakuja hata wakati mwingine vipindi vimeshaanza. Kwa matumaini haya niliyoyaona, kwa kweli naamini kwamba mambo yatabadilika na watoto wetu watakuwa salama, kwa sababu sasa hivi wapo katika riski.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.